Oh, yes. Hello, my everywhere people, my world people. Thank you for tuning in. This is your wonderful and beautiful channel. We appreciate for being supportive. Yes. Sasa sina kitu kingine kikubwa sana ila kuwakaribishia na mgeni wangu wa leo. Hebu tugezi kidogo leo mgeni wetu. Kwa sababu ime take time kabla afike, amepitia vitu mob sana, challenges hapa kule, mambo ma passport kusumbua na nini na nini. But at the end of the day, he is in the building. Karibu sana Prophet.
Asante sana Director J. Mungu akubariki sana.
Ah, barikiwa pia wewe.
Ninashukuru sana.
Uliniita Mwanisenga na nakwambia saa hizi kila mtu tu anasema J Mwanisenga.
Ya, kulingana na jinsi ambavyo ulisimama na Ayubu.
Okay.
Tuliona hatuna zawadi kubwa sana ya kukupa bali ni kumwomba Mungu ambaye amesimamisha agano kwenye familia ya mzee Mwanisenga.
Yes.
Lile agano lisimame pia na wewe na vizazi vyako.
Okay.
Kwa hiyo tukaona ni vema tukuite Director J Mwanisenga, ndio kusiweko atakaye kusahau. Kila watu wakuitapo tutakuwa tunakumbuka tukio hili ambalo limefanyika kwa ajili ya Ayubu.
Kweli kweli. Ah, karibu, karibu sana ndugu yangu.
Naam, naam. Amen. Asante.
Kwanza pia mimi niseme ni shukran sana kwa hey, zinaitwa nini hizi vitu zote umetuletea?
Amen.
Ametuletea goods from Tanzania, siwaambii ni nini, siwaambii. Ukitaka kujua ni nini, kuja kwa ofisi ujione. Tumekula huku sijui hizo matunda zinaitwa nini hizi? Hey, vitu mzuri mzuri bwana kutoka. Tumeshukuru sana ndugu yangu.
Asante sana. Nashukuru.
So hewa ya Kenya unaisikia namna gani? Hata kama umefika tu leo usiku.
Bwana, Kenya nimeenjoy. Nimeenjoy kibaridi fulani hivi. Unajua sasa kule kwetu Dar es Salaam ni joto. Joto
Kote? Uko hivyo? Tanzania mzima ama ni Oh, Dar es Salaam peke yake.
No, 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 Dar es Salaam. Lakini kwetu Mbeya ndio kunafanana na hapa sasa Nairobi. Yaani ukichukua hali ya hewa ya Mbeya na hapa Nairobi ni sawa kabisa.
Sasa hapa tuseme Dar es Salaam ni kama Mombasa.
Of course, unavyoiona hali ya hewa ya Mombasa ndivyo na Dar es Salaam ilivyo.
Kwa hivyo nini hii bahari imefika huko kweli?
Ya, tuna share. Tuna share Indian Ocean. Tuna share.
Si kwa mzuri kwa nini? But ni sawa. Ila tunafurahia sana kufika.
Nashukuru sana.
Unajua watu wamekutafuta sana. Watu wamesema, "Hey, Director J bwana.
Naam, naam.
Unatuambia Ayubu ni mgonjwa. Hatuoni familia." Hata kama ni nini, hata kama mtu ako mbinguni, akisikia kweli mwenzake anamuhitaji, si atafika?
Yeah.
Kwa hivyo tumeshukuru sana kukuona.
Nashukuru sana.
Ila labda tuelezee mbili tatu, uongee na mafans kidogo ili tuendelee zaidi. Nimesema leo lazima nikuite hapa ili to get kukujua pia wewe. Wewe ni nani?
Amen, amen.
Umefanya nini na nini na nini na nini? Yaani to get kukujua kwanza before tuende kwa Ayubu.
Sawa. Asante sana Director J.
Okay.
Neno la kwanza ambalo natamani kusema ni kusema asante sana kwako pamoja na crew nzima ya True K TV kwa kazi kubwa mlioifanya.
Asante. Yes.
Yaani sina mambo mengi, lakini salamu hizi na shukrani hizi nimezileta kutoka kwenye familia yetu. Wakati tumekaa kikao, tumeweza kufikia mwafaka wa mimi kuja huku.
Yes.
Walinituma kwamba kwa heshima ambayo Director J ameionyesha kwa Ayubu na msaada mkubwa na jinsi alivyojitoa kuhakikisha Ayubu anakuwa salama, wakasema kamwambie Mungu ambariki, lakini pia wanamkaribisha ahamie Tanzania. Director J wako tayari kukupa kiwanja ujenge, ukuwe Mtanzania kwa sababu umeonyesha kitu kikubwa sana. Kwa hiyo nikushukuru sana ndugu yangu.
Ah, asante sana.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana kwa kile ambacho umekifanya.
Umesimama na Ayubu kama vile ambavyo yani ndugu yake wa damu, yani tuseme mimi nilivyo ndivyo wewe umesimama.
Vile kabisa kabisa.
Kwa hiyo ni ngumu sana mtu kusema wewe sio familia yetu, ni ngumu sana yeah.
Yeah. Mi nafikiria hiyo ni furaha kwangu, kwa sababu nikwambie ukweli, mi napenda Tanzania, napenda tu yani.
Amen, amen. Amen, amen. Naam, naam.
Kwanza vile mnapenda kusema tafadhali kwa kila kitu, japokuwa nilisikia kwenu ni kitu cha kawaida, lakini unajua sometimes naonanga mna heshima nyingi, mna heshima na kupata Mtanzania mwenye hana heshima ama hekima ni sidhani kama ni rahisi.
Yeah. Yeah. Ndio, ndio, Mtanzania. Naam. Sio rahisi sana.
Unajua saa ingine sisi wa Kenya hatutambui, sisi unasikia toka hapo lakini nyinyi utasikia kama sasa nikitaka kuambia songa nipite, nyinyi mnasema namna gani?
Ndio, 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 ndio. Naam, naam.
Sasa nikikwambia songa nipite hapa, nataka kupita.
Sisi wa Tanzania tunasema samahani, tena nikiwa nimeshika hii mikono.
Ehe.
Mbia samahani ndugu yangu, ninaomba kidogo niweze kupita.
Sisi unasikia hebu nisongee kidogo. Lakini napenda pia Kenya yetu juu tuko real, ila pia Tanzania ni nchi nyingine mzuri sana.
Naam, naam. Ndio, ndio, ndio.
Na kama mmenikaribisha kule, hai tutakuja.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Tutakuja kule. Japokuwa naye ndugu yako amekatalia huku kwetu.
Ayubu anapenda Kenya, Ayubu anapenda Kenya.
Sana. Na mimi tangia nimjue alisema anapenda Kenya sana.
Ayubu anapenda Kenya. Naam. Ya.
Sikujua ni kwa nini.
Naam.
Lakini kila mtu anaenda mahali roho yake iko.
Ni kweli, ni kweli.
Yeah, so nimefurahia sana ndugu yangu kufika.
Ninashukuru, ninashukuru sana.
Pole sana kwa uchovu, najua umesafiri sijui ni masaa mangapi.
Asante. Masaa mengi sana.
Umekaa tu kwa gari.
Ya.
Mungu akubariki sana.
Nashukuru.
Pia kuna familia ambayo ni kubwa sana, imekuwa ikishughulika.
Sawa.
Sitasema ni mimi, unajua wakati unapewa sifa sometimes unakubali zile sifa mahali zimetoka.
Naam. Ya.
Zile sifa si zangu peke yangu. Ingekuwa nilikuwa peke yangu, labda hata saa hizi tungekuwa tunabishania tu hospitali.
Ndio, ndio, ndio.
Na nikikwambia Mungu ni mkubwa, maana saa hizi bill ya 300,000 plus imesotiwa yote.
Ndio, ndio, ndio.
Unaona? Ndio nimechip in mali ningeweza, lakini kuna wengine pia wamechip in mali.
Naam. Sawa sawa.
Unaona? So kitu tunaweza sema ni Mungu awabariki.
Naam, naam.
Pia wewe ubarikiwe sana na mama na baba kule nyumbani na wazee wote.
Amen, amen. Amen. Amen, amen.
Yeah, labda nitakupea nafasi kidogo.
Ya.
Utuambie kukuhusu wewe mwenyewe.
Amen. Ninamshukuru Mungu kwa familia ya True K TV.
Yes.
Mimi kwa majina ninaitwa Yohana Mwanisenga. Ni mtumishi wa Mungu ambaye ninaishi Dar es Salaam, Tanzania, na niko pale Dar es Salaam ninamtumikia Mungu kama prophet na mchungaji wa kanisa, na ni mwimbaji wa kimataifa ambaye ninaimba na ninahubiri na ninachunga kanisa.
Ndio.
Na katika familia yetu ya Mwanisenga mimi ni mzaliwa wa pili na ni wa pili kuzaliwa, lakini ni wa kwanza wa kiume, kwa maana mimi ndiyo baba ya kina Mwanisenga.
Okay.
Baba yetu mzee Mwanisenga, sasa madaraka yote nianza kuniachia, kwa maana ya kwamba sasa vitu vingi mimi ndio niwe msemaji kwa yale maamuzi ya familia. Ndio maana hata tulipokaa kikao, ijapo yeye hakuwepo kwenye kikao, lakini alikuwa anafuatilia online na akasema kwa kuwa kaka mkubwa yupo, basi huyo ndio anafaa kwenda Kenya akatuwakilishe.
Yes.
Kwa hiyo Director J, nafikiri kwa kifupi mimi ni hivyo.
Yes.
Jina langu ni Yohana Mwanisenga Prophet na ni mwimbaji.
Kuna mahali umeguza kidogo ukasema wewe ni mwimbaji.
Naam. Yes.
Wakati wa kwanza nakumbuka wakati nani alikuja hapa, Ayubu, nilimwambia hebu tupige kamoja tusikie kweli kama wewe muziki.
Ayubu.
Na inaonekana damu naye, hii damu yenu ni ya muziki tupu.
Kwanza baba yetu ni mwanamuziki, ni mwimbaji mzuri.
Ndio maana mmetoa hapo.
Yani tumetoa kwa baba. Baba ni mwanamuziki.
Tupigie ngoma moja hapo tusikie, tupigie mistari mbili tu tusikie.
Nimesikia habari rafiki yangu hawezi, amelala kimya, hawezi kusema, na ndugu zake wamekata tamaa, wanasema hawezi kupona. Liko tumaini kwa Bwana, wala usikate tamaa.
Wow. Hiyo nafikiri ndio umeachia juzi juzi ama?
Nimeiachia juzi. Ni nyimbo ninaipenda na ninaifurahia na ni ufunuo ambao unanipa nguvu sana kwenye kuimba. Kwa sababu ya nilishangaa hata kuona ninaachilia wimbo katikati ya tatizo la Ayubu.
Enyewe.
Nikasema ina maana Mungu alikuwa ananiandaa kutoa wimbo ambao pengine utakuwa faraja yetu na faraja ya wengine. Kwa kila kitu kinakuja kwa sababu.
Umenikumbusha kuna wimbo wa ndugu yako unaitwaje? Unifungue.
Ya Unifungue.
Kulingana na zile vitu ambazo amepitia, imefikia kiwango sisi wenyewe tukaanza kusema ala, na kwani ndugu yangu alijitabiria mwenyewe? Kwa sababu hey. So uimbaji uko ndani yenu?
Uimbaji uko ndani yetu wote, katika nyumba yetu tunaimba.
Familia yote?
Katika watoto 7 wote tunaimba na wote ni watumishi wa Mungu.
Nyote?
Sote ni watumishi wa Mungu. Sisi kwetu Bwana Jay, liko agano kubwa sana la utumishi.
Karibu kinywaji.
Nikipata muda wa kuja kuongea, nitaongea nikuambie kwa nini nyumba ya Mwanisenga imekuwa waimbaji na imekuwa watumishi wote.
Tuguzie kidogo tu.
Niwagusie kidogo. Of course baba yetu alizaliwa kwenye familia ya kimaskini sana. Na alizaliwa kwenye familia ya watu ambao wanaabudu miungu ya dunia. Na katika roho ambazo zilikuwa zinaitesa familia ya Mwanisenga ni roho ya umaskini, roho ya kutokusoma na roho ya uganga, alafu na roho ya kukataliwa.
Okay.
Sasa baba yetu alipookoka alimwambia Mungu, kulingana na ukoo na familia nilikozaliwa ni kubaya, na hawa na mimi nimeokoka nikiwa kijana. Kwa hiyo ninakuomba kabla sijapata watoto, nataka kuweka agano kwako Mungu, unisaidie kwamba kila mtoto nitakayemzaa, ninaomba huyo mtoto awe ni mtoto atasimama kwenye agano la wokovu. Na tulipozaliwa yale maroho yalianza kutufuata, na baba akiwa ni mchungaji.
Wow.
Unajua kuna siri kubwa Director J, watu hawajui nini kinawatesa na nini kinawafunga. Watu wengi wanaweza kuwa wanateswa na vitu vingi lakini hawajui. Lakini kwa ushuhuda huu ninataka watu wapate kufahamu, ndio wamtafute Mungu kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo tulipozaliwa maroho ya wizi yakatufata. Sijui huku kuwa mwizi mnahitaji huku Kenya.
Mwizi, Mwizi tu.
Mwizi. Na wanaposema mkora wanamaanisha nini?
Ni hiyo tu yote. Wakora.
Tukawa wakora, umeona? Tukawa tunamwibia baba, tunaiba mpaka kanisani kwa baba. Baba yetu akawa anapata shida sana kwamba hebu fikiria, chukua baba ni mchungaji, alafu watoto wake ndio wanaiba na wanaibia washirika kanisani, kama ni simu, kama ni pesa zinaibwa. Mwisho wa siku kanisa likatawanyika kwamba hilo kanisa watoto wa mchungaji ni majambazi wanaiba kanisani. Akija mgeni nyumbani tunamuibia.
Baba akiweka kakitu tunaiba, mama akiweka kakitu tunaiba, majirani wote tumeibia.
Pita nayo.
Ukileta gari yako tunafungua chochote tunachokiona kinawezekana, tunapita nacho. Mwisho wa siku uchungu. Bahati mbaya sana tulikuwa tumefiwa mama yetu muda mrefu. Kwa hiyo maisha tuliyoishi yalitufanya tuwe tuna fight kama machokolaa. Baba alipoona kwamba hiki kitu ni kigumu, aliamua kusema, wanangu, naomba tuingie kwenye maombi, tumuombe Mungu atusaidie kutupa ufunuo mwingine, na mimi nimekubaliana na nyinyi tusitoe nyumba. Kumbe anatuingiza kwenye maombi ndio na sisi tuisikie sauti ya Mungu.
Okay.
Tulianza maombi ya siku 100, kila siku masaa 12 ya kufunga. Sisi tumezoeshwa, yani tumezaliwa baba ni mchungaji, kwa kitu cha kufunga kilikuwa ni cha kawaida. Pamoja na ukola tunao, lakini tunafunga. Ndio maana familia za kichungaji, rafiki yangu, zinahitaji msaada. Alafu kilichokuwa kinatufanya tuwe vile ni maisha ya baba. Wewe unaona na church kubwa lakini hakuna sadaka inatoka. Mnakaa mnatembea miguu bila viatu, unaona mashati yamechanika, maisha magumu sana. Mimi tukawa naambia baba, sasa utakuja kufa maskini, achana na hii kazi. Kwa hiyo tulivyoingia kwenye yale maombi, tukawa kila tunaomba, jioni tunakula, kesho tunaanza, jioni tunakula. Siku tunaelekea kumaliza, usiku Mungu alisema na mimi kwa ukubwa, na pale ndipo nilipopokea wito wa kumtumikia Mungu. Nilipewa maono, nikaonyeshwa tuko na baba yangu katika eneo fulani tunapigana. Akatokea mtu akasema wote wanaopigana na baba yao na wanaompinga kwenye maamuzi wauawe. Lilikuja jeshi kutaka kuanza kutukata vichwa, ndio nikaamka. Nilianza kuamsha kila mmoja, inukeni, tutakufa. Tukubali baba yetu atoe nyumba. Maisha tutaishije, Mungu anajua.
Mungu anabariki baadaye.
Amen. Ya, kabisa kabisa.
Abariki, hakuji direct.
Kabisa kabisa kabisa. Naam.
Wanasema God works in a mysterious ways.
Ya kabisa kabisa.
Nimeshukuru sana kwa kufika.
Amen, amen, amen.
Na nimefurahia sana kwa historia yako.
Amen, asante sana.
Nimependezwa sana.
Nashukuru sana.
Na Mungu azidi kuwabariki.
Amen, amen, amen.
Yeah. Sijui kama niko na kitu kikubwa kabisa cha kusema tena. Barikiwa sana.
Kabla tumalize, kwanza nina mambo mawili.
Okay.
La kwanza ni nirudi tena kushukuru supporters wote ambao ni familia ya True KTV, ambao wewe ni kama baba ndani ya hiyo familia.
Nashukuru.
Ninaomba Mungu awabariki sana kwa kazi mumefanya. Mimi nimechelewa kufika kwa sababu ya vitu vingi ambavyo vimenikuta. Safari ilikuwa na vita, pasipoti, yani siwezi kueleza mambo mengine ni ya kiusalama. Kwa ninaomba mtanisamehe, lakini ashukuriwe Mungu nilipata pasipoti. Of course nilikuwa na pasipoti, kwa nilikuwa na renew, ila kukatokea mistake ambayo ikanisumbua na passport ikachelewa. Lakini ninamshukuru Mungu. Kwa Mungu awabariki sana wote ambao mlichangia fedha kwa ajili ya kuinua ndugu yangu Ayubu. Na kama nilivyosema, Director J amekuwa mlango. Kitabu cha Isaya 43 na mstari wa 4, Biblia inasema nitakuinulia watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Unajua, wakati hili jambo limetufikia, nikauliza hivi, kama Director J Mungu asingemtumia kwa mazingira ya Ayubu pale Nairobi, nani angemsaidia?
Hatujui.
Umeona baba?
Kweli.
Ilinipa muda kujitafakari kwamba kwa jinsi shetani pia alivyotuzuia tusifike haraka, umeona? Na kwa jinsi tulipoamua kufika, lakini pia shetani kaanza sasa kuingilia kwenye vitu ambavyo ni document ili tusipate mlango. Nani angemsaidia Ayubu? Ndipo nikakumbuka, kumbe Mungu alikuwa anatimiza ahadi yake kwamba nitakuinulia watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo Mungu alikutumia wewe kuwa mlango, na katika hicho ulichokifanya Mungu asiwahi kukupungukia.
Wewe na uzao wako. Lile agano limesimama kwenye familia Mwanisenga. Ninakutabiria sahihi kwamba watoto wako wewe wasiwahi kupata shida duniani. Yaani hata kama wewe uliwahi pitia mapito huko nyuma na sasa Mungu amekuinua sana, sasa wewe ni mtu mkubwa, lakini shetani asije akawaingizia vita uliopitia ikaenda na wao. Wewe ulishaishinda ile vita.
Kweli.
Kama uliishinda, basi Mungu aanzie pale penye ushindi kuwapeleka watoto wako mbele.
Nashukuru.
Sijajua na watoto wangapi, mtumishi wa Bwana?
Na mmoja tu.
Ndio yuko.
Na kasichana.
Asante. Ako kasichana na ninajua na wengine watakuja, maana bado wewe ni kijana.
Bado
Watakuja. Kama ambavyo umesimama na Ayubu, ninaomba Mungu akakuinulie watu ambao watasimama na wewe, lakini watasimama na uzao wako. Na ninatamani wazao wako wasiwe hapa Kenya. Waende duniani. Hiyo ndio ahadi ya Ibrahimu kwamba mataifa na wafalme watatoka kwako, kwa maana watatoka kwako waende wakatawanyike kwenye mataifa, waende Marekani, waende kwenye mataifa makubwa, ndio wakuletee ule utajiri, ndio wakuletee ile neema ya mataifa.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Lakini pia wote waliohusika, ni maombi yangu kwamba kama ambavyo mmesimama na Ayubu, hebu basi Mungu na yeye Mungu asikupungukie wewe ambaye umeshiriki. Akuinulie watu. Inawezekana wewe umeinuliwa na Mungu kusaidia Ayubu, alafu pengine labda wewe nyuma yako hakuna mtu ambaye anasapoti maisha yako, anasapoti kitu chako. Ninataka vile ambavyo mmesapoti Ayubu, Mungu akawainulie watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yenu, lakini akawabariki, akawape neema, akawape kibali kikubwa. Na sijui nifanyeje, lakini nasikia kuomba kidogo.
Sasa kuomba.
Unajua, kwa sisi ambao muda mwingi tunakaa kwenye magoti kwa ajili ya watu, siwezi kunyamazia lile Roho wa Mungu analisema.
Kweli?
Kwa hiyo ninataka niombe kwanza kwa ajili ya ofisi hii. Mimi natamani wewe katika listi ya mabilionea duniani siku za usoni, Mungu akuweke kwenye listi.
Kweli. Nashukuru ndugu yangu.
Na nikiombea wewe nitaombea na wale, nitaombea na wale pia. Mungu awainue na Mungu awabariki.
Asante.
Basi ngoja niombe, ngoja niombe. Ngoja niombe. Mimi naomba tu upite kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Ninaruhusiwa kukuwekea mikono.
Haina shida.
Unaweza tu piga magoti, sijui huku Kenya huwa mnapiga magoti.
Hivi.
Kule Tanzania ili uombewe.
Okay. Sawa.
Ninataka nikuombee kwa Mungu na ninataka Mungu ambaye ninamtumikia, ambaye ameheshimu neno lake, Mungu akakuheshimu Director J.
Amen.
Mungu akakupe tu sio TV ya online. Hii inatabiri Mungu akakupe TV ambayo sasa ni sio inatoka online, sasa inakuja huku. Kwa sababu wewe ni mtaalamu ndio unajua nini ninasema.
Nakuelewa.
Baba Mungu, Mungu wa rehema, Mungu wa neema, wewe ambaye umeniongoza katika miaka yangu yote ya utumishi, miaka 18 ambayo nimeanza kukutumikia nikiwa na ufahamu na mafuta na upako ambao baba yangu aliniombea ya kwamba mwanangu, wewe ndiyo fimbo ya uzee wangu. Wakati ninazeeka, wewe mwanangu utainuka kuyafikia mataifa ambayo sikuyafikia. Utainuka kuinua imani za watu waliokata tamaa. Leo nimefika Kenya na leo nimekutana na Director J. Ninaomba Bwana ukabariki TV yake, muongezee watu, mamilioni ya watu katika jina la Yesu, kwa sababu umesema utainua watu na kabila za watu. Asante kwa wale watu ambao umemuinulia. Asante kwa ajili ya watu ambao wamesimama na True K TV. Ninaomba hata wale ambao walikuwa hawaelewi kinachoendelea, naomba Mungu kawainue wajue kwamba Director J anafanya mambo ambayo Mungu unamtumia. Katika jina la Yesu Kristo ninatangaza neema. Tangu sasa pokea utajiri ambao dunia itashangaa, dunia itajua ya kwamba wewe ni Mungu. Kamlinde zaidi ya yote, umpe afya, umpe siku nyingi za kuishi. Kusiweko ajali, kusiweko mikosi, kusiweko chochote kitakachozuia uhai wake, yeye na mke wake, yeye na watoto wake. Katika jina la Yesu ninaibariki True K TV na wale wote mafansi wa True K TV popote walipo duniani, upako ukawafikie. Asante Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya Director J. Naamini unakwenda kumwinua, naamini unakwenda kumbariki katika mabilionea wa dunia. Miaka kadhaa ijayo Mungu atakuwa ameingia kwenye listi. Ninaamini na ninajua hili ninalolizungumza ni mbegu itaota. Asante kwa neema yako katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Mungu akubariki sana na kukuinua.
Asante.
Mungu akutendee mema sana.
Asante.
Ngoja niombe kwa ajili ya wale ambao wanaitazama True K TV kutoka mataifa mbalimbali.
Sawa.
Ukisoma Mwanzo 17 na Mwanzo 12, tukianza na 12, Mungu anamwambia Ibrahim, toka katika nchi yako uende katika nchi nitakayokuambia, huko nitakubariki na kulikuza jina lako, nitakufanya mataifa na wafalme watatoka kwako. Anasema agano langu nitalifanya kati ya mimi na wewe na uzao wako, na anasema ni agano litakuwa imara, nami nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako. Kwa hiyo ninataka niombe kwa wale wako Kenya, kwa wale wako nje ya Kenya, mkono wa Bwana uende nanyi na niwaconnect kwenye baraka za Ibrahim. Ndio baraka ambazo Mungu anaziachilia kwa ukubwa sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninajua wako watu wananitazama kutoka mataifa mbalimbali na wanachokitaka kwako Mungu ni wewe uwaonekanie kwenye maisha yao. Wako watu hawazai, wako watu hawalali usingizi, wako watu wana kansa, wako watu wana kisukari, wako watu wana magonjwa, wako watu ambao maisha yao yameteswa, wako watu ambao shetani amekandamiza maisha yao, amekamata uchumi, wako watu ambao wanang'ang'ana na maisha. Ninaomba kwa neema hii iwafikie katika jina la Yesu. Kila roho zilizofunga maisha yako, kila roho zilizofunga akili zako, kila roho zilizofunga uchumi wako, kwa jina la Yesu Kristo natangaza upako ufike mahali hapo popote ulipo. Neno la Bwana linasema mkono wa Bwana si mfupi hata usiweze kuokoa, lakini mkono wa Bwana uko mahali popote. Hapo ulipo nyumbani, unaponitazama, iko nguvu ya Bwana itakujia hapo, upo uwezo wa Bwana utakujia hapo. Funguka katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema kuanzia sasa. Bwana kubarikie wewe na uzao wako. Bwana kuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili. Usiwahi lala njaa, usiwahi ishiwa mavazi, usiwahi ishiwa chochote. Mungu akupe neema, nenda ukafanikiwe katika jina la Yesu, kwenye kazi zako, kwenye maisha yako. Hakuna mtu ambaye atasimama kunyang'anya nafasi yako kazini. Yumkini wanaloga ili wewe ushushwe cheo, lakini Mungu ninayemtumikia akuongeze na kukuzidisha, akukuze jina lako, na wale waliotaka kukushusha nyota yako, nyota yako iinuke mara saba. Pokea neema, imeandikwa katika Isaya 60, ondoka uangaze, maana nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana utakuzukia. Anasema mataifa watakujia, wafalme watakujia, anasema utanyonya utajiri wa dunia. Mungu akubariki. Asante Bwana kwa ajili ya watu hawa wanaotazama True K TV. Mkono wako uwe pamoja nao, wabariki wao na uzao wao. Asante Bwana, watakapotoka watakapopokea haya maombi, vifungo vya umaskini viachie, vifungo vyote vilivyowafunga viwaachie. Maombi haya yawe ufunguo katika maisha yako, maombi haya yawe baraka katika maisha yako, kwa watoto wako, kwa ndoa yako na kwa familia yako, katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Mungu, asante kwa sababu unanisikia. Asante kwa sababu unanisikia Mungu. Asante kwa sababu haya niliyoyanena nimenena katika roho kwa ajili ya hawa ndugu zangu wamesimama na Ayubu. Na kushukuru kwa neema yako katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Barikiwe sana.
Asante.
Barikiwe sana.
Asante.
Mungu aikuze True K TV.
Nashukuru.
Na ningependa pia ufanye ziara Tanzania. Haya unayoyafanya Kenya, wako watu wengi kule Tanzania wanapitia mapito kama haya. Labda Bwana akutumie pia kwa ajili ya Tanzania. Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Amen, amen. Amen, amen.
Wow.
Na nilisema nina mambo mawili. Ili jambo la pili linaweza likawashtua kidogo watu, lakini kama baba na kama kaka mkubwa wa familia, busara ni muhimu kuliko emotion. Maswala ya Ayubu yametufikia. Na kama familia tuna neno ambalo pengine tunalifikiria, lakini sisi hatuwezi kuinuka ghafla na tukafanya maamuzi.
Kuna busara lazima tutumie kwa ajili ya kufahamu chanzo na hatima. Wakati niko Tanzania na wakati masuala ya Ayubu yanaendelea na imefika mahali Ayubu amepata tatizo la kudungwa kisu na mambo mengi yote ambayo nafikiri watu walikuwa wanafuatilia wanaona kinachoendelea, lakini shemeji yangu Ruth amekuwa akinisumbua sana kunipigia simu kwamba shemeji, mimi nataka ukija Kenya, nimesikia unakuja Kenya, nimeona kwa True K TV kwamba unatarajia kuja Kenya, ninaomba tuonane. Nikajaribu kumkatia sana simu na kumpotezea, lakini baadaye nikajiuliza kwamba ni mwanangu, ni mwanangu ambaye nilimpokea Dar es Salaam miaka kadhaa iliyopita, amekaa kwangu Dar es Salaam zaidi ya mwaka mzima, sijawahi ona tatizo kwa Ruthi. Hichi kitu ni nini? Ndio ninachoshangaa, Ruthi amebadilikaje? Ruthi amekuwaje hivi? Ndio maana hata watu wakisema mbona familia ya Mwanisenga walikuwa kimya, ni kwa sababu tulikuwa bado hatuelewi hivi Ruthi huyu huyu tuliyekaa naye mwaka mzima akiwa na adabu na heshima na maadili akituheshimu, leo hii kabadilika, Ruthi amekuwa shetani kiasi hicho. Tukimtafuta Ayubu anasema nitawapigia niwaeleze. Unajua shida ya Ayubu iko hivi, Ayubu ni mtu mwenye huruma sana na ndugu zake, huwa hapendi kutoa taarifa za kuwaumiza ndugu zake. Kwa hiyo mara zote alikuwa anatafuta kupambana yaishe chini ya maji, ndio akija yawe yameisha. Lakini sasa yalipofika mahali yamekuwa makubwa, ilibidi tu atuambie kwamba mnayoyaona na kuyasikia ni ya kweli, liko hivi na hivi na hivi. Nilimhoji neno hii, kuna Ruthi mwingine ama ni Ruthi yule uliyeniletea Dar es Salaam?
Okay.
Kwa hiyo nikawa nimefikiria kwamba ni busara, japo sikukuambia kitu, na hii ndo nimeikumbuka sasa hivi kwa sababu nimekuja nimechoka na nina mambo mengi.
Ndio.
Furaha yangu ni kumuona Ayubu hospitali.
Ndio.
Haya mengine yote kwa sasa nisingeyataka, lakini nikaona labda niutumie huu muda tukutane naye hapa, kwa sababu mimi siwezi kukutana naye kwingine. Wewe ndio umenipokea, ndio niko mikononi mwako, ndio nalala kwako, ndio nakula kwako. So nitoke nikuage wewe, ninaenda mahali afu nikaongee na Ruthi, wakati wewe ndio unaijua story, maneno yote wewe ndio unayajua. Kwa hiyo nahisi pia atakaloliongea mbele yako wewe ni shahidi kuliko ningemuitia wapi chemba.
Kweli kweli.
Ningemuitia huko anaweza seme yake, lakini wewe ndio umefuatilia hii issue yote unajua. Kwa ruhusa yako ninaomba tu kama inawezekana, mimi simu yangu kidogo imezima, ndio hiyo iko kwa chaji.
Oh, yeah.
Nilitamani mpigie kwa simu yangu.
Okay.
Lakini kama unaweza nisaidia simu yako, ama Tufanyeje kama anaweza kuja, kwa sababu ni kama anafuatilia kwamba nimeshafika.
Haina shida, haina shida. Haina noma, wacha nimpigie.
Sawa.
Tuone vile kunaweza fanyika.
Naam.
Kwa sababu ni wewe umeuliza, sidhani kama itakuwa na ugumu wowote.
Unajua wazazi, pamoja na kwamba vita imetokea, lakini lazima tusikilize pande zote.
Kweli kweli.
Ngoja tumsikilize then
Kwa hivyo amekutafuta sana?
Yaani ningekuonyesha message kwanza, anabembeleza arudi. Anabembeleza ni, unajua anajua kabisa mimi na Ayubu ndio Ayubu ananisikiliza. Kwa hiyo ametamani sana mimi niongee na Ayubu. Lakini nikamwambia ni mapema sana hiyo. Hiyo ni mapema, lakini wacha nimsikilize.
Wacha nione kama.
Wacha tumsikilize. Sio mbaya kumsikiliza mtu.
Sio mbaya.
Hata mahakamani hawezi kukufunga bila kukusikiliza.
Kweli kweli.
Lazima wakusikilize.
Hello.
Yes, director.
Hey, Mama Jordan, habari ya kushinda?
Niko poa kabisa. Unaendeleaje?
Mimi niko poa. Umetoka ndani?
Nimetoka.
Kwaje sahi?
Niko tu kwa nyumba, nilikuwa nimepumzika kidogo.
Okay.
Yeah.
Sijui kama uliweza kuongea na ndugu yake Ayubu.
John, uliongea na yeye?
Eh, kuna alikuwa nimeongea naye kupitia simu za Karao, akaniambia anakuja Kenya muda sio mrefu, kwa sababu nilikuwa nataka kuwa na mazungumzo na yeye.
Okay.
Eh.
Okay, ako kwa ofisi saa hii?
Ah, wow, kweli.
Eh.
Wow. Sawa, si nakuja sasa hivi, hata sitaharibu time, basi nikuje nimuone. Kama amefika nimefurahia sana. Eh.
Haya, sawa sawa.
Sawa, nakuja, sitakaa.
Haya.
Haya, haya, nashukuru sana.
Karibu.
Poa poa.
Haya, umemsikia eh?
Eh, nimemsikia.
Sikia vile ana furaha.
Da.
Wacha tukubaliane hivyo hivyo. Kwa hivyo tumsubiri kwanza before tuende kwa nani kwanza akuje, muongee naye alafu ndo tuende.
E, kwa sababu sina muda wa kukaa Kenya.
Okay.
E, nimekuja zaidi kuangalia ndugu yangu, nikae naye kwa hospital nione vile itakuwa. E, na naamini tutakuwa na muda mwingi wa kuongea na wewe mambo mbalimbali private, kama family sasa ya Mwanisenga.
Nashukuru sana.
E, ya.
Mungu akubariki.
Asante sana.
Yeah, asanteni people. Thank you very much, my people. Although I've taken a lot of time, but it was a bit different episode ama different interview kulingana na zile zingine huwa tunafanya, lakini Mungu awabariki mahali popote muko. Wacha tumsubiri nani Ruth tuone vile kutaenda, alafu nitawaarifu. Asanteni.